Kwa majina ni Nura Kara, chairman wa Kinna Green Guardians. Kinna Green Guardians ni initiative ya vijana. Some of us are reformist wenye walikuwa wanatumia mihadarati na wakaamua kubadilika. So hii ni initiative ya vijana wenye hawana kazi, wenye wako nyumbani, ni jobless. So we started this program ili ku avoid idleness. So ukiwa idle sana itakuletea stress. At the end of the day you end up involving in other activities like theft and the other illegal activities that are there. So si tuliamua ku start this organization, this initiative without anybody's help. Ni sisi tu tuliamua kutumia pesa yetu, tukaamua tu this idea is helpful to the community and to us, kwa sababu in our area there is a lot of deforestation because of joblessness. So watu vijana hawana kazi huku mtaani, so ili ku get that money wana involve in the illegal activities ya ku cut down the trees. So si tuliamua with the help of the youth tunaweza change the mind of our people, waanze kufikiria in the other way, because everything starts with the youth. We are the backbone of this community. If we are just, our voice is not heard, our area will be affected by the climatic change which is there globally. So mitigating this climatic change, we decided to start this program. So far, since we started in August last year, 2024 that is, till now we have planted over 6,000 trees. Some are seedlings in the nurseries, and others we have planted in schools also, in primary schools and secondary schools that are in our area. Tuliamua tu tuende kwa hizi mashule ndo to involve pia those are the next generation, wajue this thing is important and they must be involved. So tuliamua kwa involve pia watoto wa shuleni, tukapanda panda miti kwa mashule and mosque and those public areas kama police station na huko kwa ofisi ya ACC.
Na wakati tumeanza hii kazi mara mingi tumepata challenges, lakini kwa hiyo challenges haikuwahi tuzuia sisi tuendelea mbele. Tumeendelea, tumeshikana kwa sababu wengi wetu watu kama watatu tumekuwa reformist ya drugs because we have been on hard drugs. Lakini wakati tumekuja pamoja, tumekaa, tumesema sasa kama vijana wacha tuungane, tupande miti kwa sababu hii area miti imekatwa kwa wingi sana. Tukaendelea mbele na hatukukuwa na usaidizi mahali wowote. Tumechangisha pesa kidogo kidogo, tukaanzisha hii mradi na hii mradi ikafaulu. Na wakati imefaulu, tumeweza kusaidia ama kupanda hii miti mahali mingi. Sana sana public facilities within our area, mali kama hospitali, mali kama schools, public schools. Shule tuko na public school kama tano hapa. Hiyo tano yote tumeenda na iko kazi yetu saa hii imeonekana hiyo mali yote. Pia police station pia tumefika, tumeifanya hiyo kazi hivyo. Pia institution kama msikiti pia kazi yetu ipo. Msikiti kama nne ambaye iko hapa kwa hii area, hiyo kazi saa hii ukienda hiyo kazi inaonekana. Hiyo ndo kazi ambaye tumeifanya hapa, na hii kazi ambaye tumefanya si eti tuko na pesa ama tuko na hiyo uwezo, hatuna, lakini sisi ile uwezo kidogo kidogo tuko naye kwa sababu sisi ni vijana ambaye tumemaliza shule wengi wetu. Ukiona age bracket yetu ni kutoka 22 mpaka 30. Ni vijana wengine wetu tumemaliza colleges na high school. Kwa sababu ya hiyo tumeona hii ni opportunity mzuri ya kufanya environment green, na Tumeshikana na imekuwa green, at least tumeng'ang'ana, kazi imeonekana mahali mingi. Hiyo ndo achievement ambayo sisi tunasema tumeachieve katika hii area yetu ya Kinna.
At the beginning, we contributed 3,000 shillings each. So ile pesa tulitengeneza, tulileta as a pool together, tukanunua zile karatasi za kupanda seedlings, tukatengeneza a water harbor place, mahali tuna haba maji, because water is rationed in our area. Kupata maji ni weekly. So tukatengeneza a pool ya kuhaba maji pia, maji yenye tutatumia kupanda hizi seedlings. Hiyo pesa tulichangisha, tukatengeneza leadership ya chairman, secretary, who are custodians of that money. But we hold meetings on daily basis, on a weekly basis, so that members are being told how much is needed and how much has been used from the previous money. At the beginning, we started with 12 members. There are 5 girls among us, so others later joined us after the organization grew. So we decided to include them because they are interested. Tuka fence the area because ilikuwa kwa ploti ya mtu. Mahali yenye tunafanya kazi ni kwa ploti ya mtu, hatuna field. Ni ploti ya member, a member of us. Tunatumia ploti yake, alitupea half of it, which is very small. Seedlings si tulitafuta. Each member alipewa authority ya kuleta like 200 seedlings in a week. So unaenda unatafuta chini ya mamiti, tunaokota ni seedlings hatukupewa, si ni si tu tulitafuta tukaleta different varieties of trees like the mti arobaini and the acacia, which is indigenous, which is at the risk of extinction because of deforestation. So tuko na fruits pia and flowers. So unaona, you see most of our activities we do it on daily, weekly, yani without missing a day. So vijana instead upate ile time ya kukula miraa ama kurest chini ukiwa unakula miraa, ana avoid hiyo kitu, anakuja anafanya kazi na sisi. So at the end of the day, to join for a week, like we go together for a month, and anaanza ku lose that appetite for using those drugs. What is motivating us mostly is giving back to the community. We don't expect much from the other one. Maybe in future, our work will be recognized. We are hoping to be recognized maybe in later. But at the beginning, we pledged our time and all our work to do something that may benefit the community or us. Maybe this program may grow tomorrow and benefit us also in another way. So for now, we don't have that much expectation for large, bigger money or anything, but we just hope that this thing will one day give us back. We grow them, we nurture them from that tender age. When it's young, we grow them by mulching them, by pruning them, by watering them. And also sometimes hii mchanga pia inaisha, so unaipea mchanga, tunakata for those trees, tuna pledge our time, ndio hii miti grow. We don't just plant it, we grow it. Experience a lot of challenges, especially maji. Unaona maji ya kwetu ni rationing. Tunangoja rationing ya ikuje ya wiki ndio tuweke kwa ile pool yetu. And there is stiff competition kwa ile area yenye tunaishi juu is the same water that the community is using. Some of those members we are competing with them wako na ile mota ya kupiga maji. So akiconnect mota yake, the water that will flow to our land, it's minimal. And its timing, tunapewa like 6 hours the whole area, the whole village. Yani we are facing a lot of competition. And the land pia. Sahi ile miti tumepanda is over 6,000 trees, na tunataka, tuko na target ya kureach in the next, by the end of this year, tupande at least 15,000 trees. So, but the land is limited. Kitu muhimu sana yenye tunataka ni land, na tupewe kwa hiyo land tuchimbiwe a borehole so that we expand, tukuwe na specific area ama land yenye itakuwa ya group yetu ya kupanda miti.
We want to expand. So what is hindering us mostly is land and space. Tuko na monthly contribution. Each member tunalipa 200 per month. Hii pesa kidogo yenye tuna contribute each. Some of us here wana hustle, kuna wale wako na pikipiki. Yeah. Tuna hustle tu ile kitu kidogo anapata, ingine anapeleka nyumbani, mwingine, na kuna mmoja wetu pia ako na kinyozi hapa, ana work in his kinyozi, lakini ile siku kuna kazi ameemploy watu huko, brothers wake wanamsaidia kufanya kazi. So lakini akiwa busy sana tunamu exempt, atupe pesa aende afanye kazi yake. So hawa ni hustlers tu, wengine wanategemea tu family, ile tu kitu kidogo wanapata from the family ndo wanaletea group as a contribution.
Na pia iko changamoto mingi tumekumbana katika hii safari. Changamoto ambayo tumekumbana nao ni changamoto ambaye ya wadudu pia, ya hiyo tukiwa kwa nursery bed. Hii mmea, hii seedlings ikitoka, hii seedlings inawekaga kwa nini? Kwa hii karatasi ya pepa inakuuza hapo. Wakati unakuuza hapo, mara mingi hii seedling inapitia hiyo karatasi inaingia kwa ardhi. Kwa sababu ikiingia kwa ardhi imeanza kushikana na ardhi, so because hatuna ile resource mingi, kuna karatasi ambayo inahitajika ya kuweka hapo chini. Hii pia imekuwa changamoto kwa sababu tuna contribute monthly, na hiyo pesa monthly ni 200, na hiyo 200 mara mingi hata sisi wakati tunapeleka hizi miti mahali kama shule tunatumia logistic na pikipiki tunatumia. Mara mingi tunakondesha hii pikipiki, tunaweka mafuta pia. Hizi ni changamoto ya hiyo pesa kidogo tu tuko nao. Hiyo pesa kidogo tuko nao, tunaweka mafuta hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu, hata ile pesa kidogo ya monthly inaingia kwa hizo gharama. So ningependa kuomba shirika lolote ama wahusika, hata kama ni ya watu wa forest ama mashirika yoyote ya kiserikali na pia national government, I mean national NGOs itusaidie kwa hii upanzi, at least ikue on a very large scale, kwa sababu saa hii tumefanya hii shamba kwa plot ya moja wetu, kwa sababu tumedivide plot into two, ile pande ile ingine tukafanya hii shughuli yetu. Na in future tungependa kukua na shamba yetu, tungependa kukua na mali tunapata maji kwa wingi. Saa hii maji pia ni ile ya ration, ile ya kufunguliwa, mara nyingine unafungiwa. So saa zingine tunaenda like 2 to 3 weeks without water. So saa zingine inabidi sisi tuchukue hiyo jerrycan tuende as far as 3 kilometer kushota hizo maji na kunyunyuzia hizo nasari zetu. Kwa sababu kwa hizo nasari kuna matunda kama passion, matunda kama machungwa, ndimu, ni motomoko, ni mingi tuko nao. Pia tuko na kwa hiyo shamba tuko na mti ambaye ile ya kiasili, ile ya inaitwaga kwa Kiingereza indigenous trees like acacia na mingi sana. So tuko na hizi zote kwa hiyo mali. So hii miti ingine pia ikikosa maji kwa wiki moja ama wiki mbili huwa inakufa. So sisi kwa jitihada yetu tunaenda kilomita hizo nimesema 3 hivi kutafuta hizo maji. So tungependa hizo zote tushughulikiwe at least hata sisi tupate hiyo nguvu ya kufanya environment ikuwe green. Environment ikuwe green. Pia sahi the nini weather pia, because of the global warmings, because of these global warmings, we want to make a statement even to support the agenda of our president, so that we can make the nation green.
Beyond that is the issue of youth.
At Isiolo County, one of the things that we've been able to learn is about the prevalence of drug abuse. But the Assistant County Commissioner here, Mr. Mashuru, has been able to share with us some of the things that he's doing with the youth there in terms of planting trees. There's a small youth group that has shared with us that so far they've been able to do 6,000 trees and still counting. So such initiatives, as a commission, we are going to support to ensure that there is both inclusion of these members of the population, and beyond that is to continue public education on what needs to be done from a legal representation perspective. Thank you.